Iliendelea kumweka kwenye ramani yake, au sio bwana, eh? Japo ilikuja baadaye baadaye kidogo, lakini it was fantastic song, si ndio, eh?
Kwa sababu ukicheki mfumo wake
Umepita mule mule kwenye zile touch zako.
touch zile zile tabiti, yaani ukilinganisha ukiangalia hata yani mimi nilikuwa nilimwambia
Hii ilifanyika G2.
AG2
Kwa hapo hapo ilikuwaje
wakati ilivyotoka hii
Hapo hapo manake si wewe si ulikuwa unafanya kazi na G1?
na mimi tena kwa G tena nikanisha nimeondoka tukaja kwa Royce.
Ah, na wewe ulikuja ukahama katika ule mkupuo wa kuhama.
Tukaja kwa Roy. Alianza kuondoka Blue nikaja mimi.
Okay.
Kwa mkamkimbia blaza.
Mkamkimbia G Lava
Sasa ujue sikuona mtu labda anayekupatia.
Oh, lakini mkawa bado washikaji na G au ndo zile tena?
Tukopo washikaji, lakini sasa mtu ale ujue producer ujue alikuwa na
Sawa, kuna ile achana na kazi, kuna ile sasa nje ya kazi sasa, kwa sababu G alikuwa ni mshua
salamu kama kawaida zipo, lakini sasa tukaona hatuwezi kumbwaga moja kwa moja producer.
producer, okay, lakini
Yeah. Mtoka na kwa sababu tuko wote na kina Somali.
sema G anatoka
ambao mlienda G2 kule.
G2.
G2 kina Nura.
So pale pale mlikuwa signed na Roy ama ilikuwaje?
Roy yuko poa air sign, hata G yuko poa sign, ila mnaheshimisha kama mko sample rebel. Yeah.
Kwa hiyo makubaliano ya kazi yalikuwaje sasa na Roy?
Sasa Roy ka tuvuja yani G2 haijakaa. Ikaja marazi, haijakaa ndio kaja marazi.
Yeah, haikukaa sana. Yeah, haikukaa sana lakini
Oh.
Tuka kazi za kutosha sasa ndio kaja marazi, yani tukakia mtu akachanganyikiwa yani kwa mtihani mkubwa pale.
alipiga kazi za kutosha kidogo. Mwisho akafariki.
Sisi tunamhitaji yeye na Mungu ndo anamhitaji zaidi sasa.
Okay.
Ikawa mtihani.
Da, say.
Kwa sababu kuna baadhi za nyimbo za blue zangu mimi zimekaa mle kwenye kompyuta.
Hazijatoka mpaka leo.
Sasa yeye kila kitu anacho yeye.
No?
Yeah, kwa hiyo kazi imeenda.
Wakati sisi tunamtumia kwa kipindi kile sasa na yani sio nisemaje. Sasa
Yeah, tayari ilikuwa ishaingia mtihani.
ishaingia mtihani tena tayari.
Yeah, maradhi na nini.
Wewe acha tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So what next yani baada ya kuwa nini, I mean, nilikuwa nakusudia nini kilikuja kikafuatia baada ya kuwa G-Lava, I mean, Roy na G2 kidogo mshayumba, yeye amefariki, nini zilikuwa ni hatua zako zilizofuata?
Hapo pia kuna kitu kidogo niko pale. Oh, tuliumba kwa kipindi kirefu kwa sababu tulikuwa yeye ndo kila kitu Roy kwa upigaji, kwa sababu Roy alikuwa na mention mpaka melody, baadhi ya mashairi pia alikuwa anatoa kwa sisi ili kupata kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tulipata pengo moja kubwa sana.
Okay. Pengo likawa kubwa.
Pengo lilikuwa kubwa. Hata Blue pia akafanya sasa aanze kuchange kwenye kuimba, aanze kurap zaidi. Yeah.
So ile ilikuwa inasababishwa na kutokana na producer kuwa
Ambaye mtu anayekupatia zaidi kucheza na sauti zile.
All right.
Yeah, kupanga vitu vizuri zaidi ili watu kupata muziki mzuri zaidi kwa mashabiki.
Okay. All right.
Na mimi pia Roy alikuwa anani engineer vizuri kwenye upande wa sauti, kwenye upande wa kuimba zaidi.
Okay.
Yeah.
All right. So baada ya hapo Abby, ulikuwa unatoa tracks na nini, lakini ulikuwa kama haukuwa stable sasa, na watu walikuwa wamekuchukulia kama ni mtu ambaye una kiwango cha juu cha uimbaji, hasa kwa sababu ushatengeneza so many hits na nini. Maisha yako ya kimziki kiujumla yalikuwaje? Kwa sababu ni kama ulikuwa uko under pressure, yani watu wanajua Abby Skills ni msanii mkali, msanii mkubwa.
Kwa ujumla tuliimba pamoja. Mwenzangu akapata rebo kwa nani? Zizo ambao alikuwa na kina Mangwea.
Blue. Sawa.
Fashion kipindi kile.
Wakatoa manyimbo yao, akatoa Tabasamu nakumbuka yeye. Akavuma sana. Mimi nikanajitafuta, najitafuta, najitafuta. Nikampigia simu akamwambia njoo Tabata basi bwana. Nikanamwimbia hii nyimbo Avelina.
Okay.
Nimekuli Ilala kuna studio fulani ndogo ndogo hivi. Na yeye akaingiza verse. Nikaichukua ile nyimbo haijaisha nikampelekea Kiba kaisikia akasema nyimbo kali sana hii. Hii tupeleke file kwa Bidadi. Tukapeleka kwa Bidadi ndio kaisha vile.
Okay.
Avelina ya. Nilikuwa najitafuta, kutafuta muziki mzuri zaidi.
All right. Okay. Sawa. Mabadiliko ya Ya kimziki yaliokuwa yanakuja yalikuwa yamefanya watu wengi ambao walikuwa wapo kwenye game zaidi ya miaka 5, 6, unajua kulikuwa kuna, unajua mziki wa Bongo Flava ni kama ulikuwa unapitia evolution fulani hivi, yani unakwenda unabadilika unabadilika unabadilika.
Yeah.
Kina Blue hapo katikati wakayumba kidogo na nini, kina Alikiba nao walikuja wakapotea kabisa, na wewe pia ilikuja, iliwaathiri kiasi gani wewe upande wako? Because kama unavyoona Blue alipitia vitu vingi sana, akaingia kwenye uraibu hapo na nini na nini, alafu kuna kipindi yani ile crew yenu ile, ule utatu wenu ule ukawa kama
Familia zikatembeleana tena.
kwanza umekumbwa na kadhia. Kiba alikuja akapotea na kimya kikawa kirefu, unajua.
Miaka 3 Kiba.
Yes, na kile kwa kuna story nyingi za G Records kwa kupanguka na nini, G Records kufungwa tena na kama vile G akawa amekata tamaa na mziki and everything. Yenyewe maisha yalikuwaje hapo na hizo changamoto?
Changamoto hizo kwa binadamu yoyote anakutana nazo, ila utofauti tu ni mawimbi ambayo yalikuwa yamechafuka, ibilisi, shetani alipita mbaya, watu kurumbana, kama vile Roy kugombana na G, kila mtu pia alishangaa. Unaona, kwa sababu wakubwa wavukwazana wao, sisi tukayumba zaidi, kwa sababu wao ndio wako juu, walishika kila kitu wao, sisi watoto tukawa tumeyumba zaidi.
Yeah, man. Oh, man, yeah, man.
Kwa hiyo kila mtu ameenda yani kama tuliseparate, yani kila mtu kivyake.
Nakuelewa.
Kikweli watoto pia yani kifamilia tumeyumba zaidi yani. Kwa sababu watu tulizoea kutoka toka show, maelewano, masikilizano. Kwa hiyo huzuni ulikuwa umetawala sana.
Okay.
No.
Utawala huzuni kwa kipindi kirefu, na kuna mtu Blue alikuwa anasema kabisa, huyu muziki ni uache tu nikaishi Uingereza kabisa. Hii yote ni kwa frustration.
Frustration.
Kipindi kilikuwa kibaya sana. Watu walikuwa na simanzi, mtu alikuwa ukikaa unatoa machozi kabisa.
Wewe uliwezaje kukabiliana na hizi frustration? Because kama unavyoona Blue alipitia kipindi kigumu sana. Unajua eh? Kiba alipotea tu hatujui nini, lakini Blue alikuwa ana kipindi kigumu kweli kweli, kwa sababu kaingia kwenye uraibu, kutoka mle ni vita, unajua. Yani mpaka leo mimi nawaheshimu sana watu ambao waliingia kwenye uraibu wa madawa wakaweza kutoka, kwa sababu sio jambo ambalo kila mmoja analiweza.
Of course.
Wengine wanapotea humo mpaka wanafariki.
Yeah. Ila impact mbaya sana.
Yeah, wewe uliwezaje kukabiliana na hizi changamoto, japokuwa ulikuwa upo katika kipindi kigumu, lakini walau ulikuwa stable?
Mimi namshukuru sana Himidi Ziwange, mtoto Kariakoo. Alikuwa ananisaidia kwa namna nyingi.
Huyu ni nani? Ni rafiki tu ama?
Ni rafiki pia Kariakoo.
Okay.
Ni ana uwezo wa kifedha, ndo amenilipia nyimbo yetu inaitwa Basi Njoo Kariakoo, mimi Kiba na Sheta.
Yes. Ah, ndo mkafanya ile ngoma eh?
Kwa nani, kwa Mazuu. Kwa sababu kipindi kirefu alinichukua, alinitoa Kariakoo, akanipeleka kwa nyumba yake Kigamboni, nikaa naishi kule.
No.
Nimeishi kama miaka 3 au 4.
Eh bana, ilibidi
So unamaanisha kwamba wakati unatoa zile ngoma zote hits unafanya na show na nini, alafu kwa jinsi ambavyo unasema kwamba jamaa akaja akakupa nafasi ya kwenda kuishi kwenye nyumba yake huko maeneo ya Kigamboni, si ndio? Eh? Mziki haukukupa faida kipindi kile?
Nilikuwa na nyumba nilikuwa sijamaliza.
Oh yeah.
Lakini sasa umeelewa kuongea Jabir, kipindi cha mawimbi.
kile kipindi yani yeye alikuwa anakabiliana vipi?
Cha mawimbi.
Okay.
Sisi wote watatu kipindi cha mawimbi ndio tunaizungumzia hapa, mawimbi. Yaani ule
Oh.
Wakati mbaya zaidi.
mchafuko wakati mbaya zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ndo Emily akaingia pale kati.
Sawa sawa.
Yaani kubeba lile jahazi, kubeba lile jahazi.
Kusaidia.
Bwana inabidi uje ukaa hapa kwanza kwa muda fulani.
Da. Pumzishe kidogo akili kae sawa.
Kichwa kikitulia, tukapata nyimbo hii, kuitengeneza hii.
Okay. Okay. Sawa sawa. So bana tunakwenda ukingoni kabisa, na karibuni hapa kidogo Abby Skills aliweza kuachia wimbo fulani hivi. Yeah.
Yeah, of course.
So it's a nice song pia. Urudiji huu walau umetoa mwanga kwamba Abby Skills bado hajakata tamaa na muziki na anaendelea nao, au sio bana?
Unajua washabiki yani na watazamaji na wasikilizaji muziki wanatakiwa wapate kitu kilichokuwa bora.
Yeah man. Kabisa.
Unajua sisi tumezoea kuimba muziki Pwani si pwani, yani kwamba waimbie watoto wazuri, waimbie vizuri tu. Unajua, afu muziki ambao una sound vizuri.
Bongo Flava, yani pure Bongo Flava.
Yeah, Bongo Flava, yeah. Kuna moja itakuja kukubali tu lazima.
Okay.
Najua katika hizi zinazokuja kuna moja itakuja kukubali tu.
Kwani hujaridhika na hii?
Itakuja utashangaa itakuja kuna ngoja itakuja ya pili.
Kwa hujaridhishwa na kiwango ambacho hii imefikia, sio?
Bado.
Okay, sawa. Ambayo ni taratibu, lakini it's a nice song, yani sio isikukatishe tamaa. Maybe unazungumzia upepo wa mapiano na nini, au wewe unasemaje? Unataka kupita upepo huo kweli?
Nimerekodi nyimbo moja.
Ya mapiano?
Yani lakini nimefanya kama Arabic fulani hivi.
Ah, okay, umeifanyia fusion, eh?
Yeah. Yaani nimeimba kama kipwani fulani kwa kama Kiarabu tuseme.
Okay.
Lakini Kiswahili.
Lakini midundo ni ya piano, okay.
Ya piano. Si kama vile mfanya Mbosso vile vile.
Ah, okay.
Ile si Arabic ile.
Yeah.
Pwani ile.
Okay. So tunatarajia mambo mengi kutoka kwako sasa hivi, au sio?
Of course ni kweli.
Lakini mabadiliko haya ya Bongo Flava, ile pure Bongo Flava imeondoka, wewe unayafurahia?
Sifurahii, lakini nimependa pia version ambayo mpya ya Nandy na Kiba. Hii Bongo Flava kabisa, nzuri kabisa.
Yeah. Zinarudi lakini taratibu.
Zinarudi, ndio maana imehit.
Yeah.
Nimeipenda sana ile.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo unadhani kwamba kuna haja ya kurudi
Kurudisha ile Bongo Flava yenyewe.
pure Bongo Flava, au sio, eh?
Yeah. Ni jambo zuri zaidi.
Alright. Alright.
Yeah.
Na nyinyi ndio watu wa kufanya hivyo, mzee Abby. Kwa hiyo huu ni wakati wenu pia wa kuirudisha pure Bongo Flava.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Bana Abby bwana, sisi tunakushukuru sana. Hapa tumeshamaliza masaa 3, unaweza ukaamini mwanangu.
Nimeona muda mwingi sana.
Umeona, eh? So na bado hapa kuna ngoma hatujazigusa hapa.
Maki afu vile vile unapigwa kabisa, afu unapigwa na KC, sio mchezo ndani. Hatari yani. Sio mchezo.
Yeah. Kwa hiyo Abby Skills bwana, sisi tunafurahia. Next time tutakualika tena. Kuna maswali hapa mangongongo manini hatujayagusa kabisa hapa. Kwa hiyo when you get back wakati mwingine tutajenga.
Ni kweli. Pia nataka nikija nitakuja na kuna wadogo wangu mpya anaitwa MC Mkomoro.
Okay. MC Mkomoro.
Ali Mkomoro nitakuja naye, ni rapping systems.
Ah, yeye ni rapper. Okay.
Kariakoo yuko vizuri.
Okay.
Nitakuja naye kwa nikija naye nitakuja na nyimbo yangu mpya kabisa ambayo na Blue itatoka hewani.
All right. Sawa.